Maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kitengela katika kaunti ya Kajiado walinasa jamaa huyo mtaani Kitengela na kupata dola hizo za Marekani bandia zenye thamani ya shilingi milioni 35. Polisi walimwekea mtego mshukiwa huyo alipokuwa kwenye harakati za kumtapeli mwanabiashara mmoja shilingi milioni 1.5 nyingine baada ya awali kupokea shilingi milioni 1.5 kutoka kwake.
Mishi katika kesi hii tayari walikuwa wamemlaghai hiyo pesa ile mwanzo, na pia walikuwa wachukue karibu 800,000 tena warudie 500,000 kwa njia ya ulaghai. Na ningependa kutahadharisha wananchi, hasa wafanyabiashara.
Kulingana na polisi, jamaa huyo akiwa na mwenzake walimdanganya mwanabiashara huyo kuwa wanafanya biashara ya kununua mbegu kutoka Tanzania na kuziuza katika mataifa ya Asia. Mshukiwa alimletea mwanabiashara huyo pesa hizo bandia kama faida waliopata, ndipo aweze kupewa tena shilingi milioni 1.5 kama mtaji. Na ni hapo ndipo akanaswa na polisi.
Mtu asiwe anamwambia atamtengenezea pesa au ikiwa wakati unaambiwa lete pesa kadhaa ndio kitu fulani kifanyike, lazima na yeye pia ajiulize ni kwa nini. Ajiulize swali hilo, kwa nini? Kwa nini yeye hawezi kufanya hivyo awe tajiri hali anatafuta? Kwa hivyo wananchi muwe macho sana.
Kwa sasa ni mshukiwa mmoja anayezuiliwa na polisi. Vincent Odur, QTV.